Mambo mazuri inakuja. Bwana asifiwe. There are benefits, na ningetaka tuangalie kadhaa the benefits of serving God. Bwana asifiwe. Or ama the rewards of serving the Lord. Na ningetaka tuangalie katika kitabu cha Deuteronomy. Tuanze na Deuteronomy 28 hapo chapter number 1. Deuteronomy 28, that is chapter number 1. There are rewards. Bwana asifiwe. Kuna rewards unapomtumikia Bwana, sio bure. Na nitasoma katika hicho kitabu cha Deuteronomy 20, chapter number 28. Deuteronomy 28 chapter number 1. Biblia inasema hivi, nitasoma kwa Kiingereza kwanza. And it shall come to pass if you shall hearken diligently to the voice of the Lord your God, to observe and do all his commandments which I command thee this day, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Bwana asifiwe. Atutakapomtumikia Bwana, hata nikusomee kwa Biblia ya Kiswahili. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Bwana asifiwe. Sema kwa bidii. Kwa bidii usikie sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, utunze kuyafanya maagizo yake yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hapo kuna kitu inaitwa bidii. Bwana asifiwe. Sio kufanya tu ile kitu mwalimu wetu alikuwa anasema, anatuambia jina ambalo ni shagla bagla, kufanya tu just for the sake. Bwana asifiwe. Biblia inasema kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana asifiwe. So when you serve God, unapomtumikia Bwana kwa bidii, Bwana asifiwe, Bwana atakuinua juu ya mataifa. Bwana asifiwe. Kwa bidii yako, kwa maisha yako yote, kwa moyo wako wote, Bwana asifiwe. Kwa hivyo it is good to serve the Lord with all our heart. Bwana asifiwe. Hata kuna verse inatuambia love God and serve with all your heart. Bwana asifiwe. The next point, the next hiyo ni nyingine iko katika kitabu cha, it is katika kitabu cha Exodus. Exodus 23 chapter number 25. Exodus, uone yale mambo ambayo tumeahidiwa. 23, Exodus chapter 23 25. Exodus 23. Exodus, let me see. 23 25 to 26. Wacha tuanze hapo 25. 23 chapter number 25. Inasema Exodus 20, Kutoka 23 mstari ni wa 25. Inasema, and you shall serve the Lord your God, and he shall bless your bread and your water. And I will take sicknesses away from the midst of you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna provision. There is provision when you serve God. Bwana asifiwe. Wakati unamtukuza Bwana, wakati when you serve God, na wakati tunasema when you serve God ni wakati ambapo unafanya vile inastahili kufanya, unamtumikia Bwana, unafanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema service to humanity, service to God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kama vile tumeambiwa hapa, you shall serve the Lord your God and he shall bless your bread and your water. Bwana asifiwe. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana asifiwe. Kuna baraka na kuna provision na kuna protection wakati ambapo unamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao najua walimtumikia Bwana Na wakapona. Bwana asifiwe. Sababu Mungu aliwaangalia vile wamefanya. Bwana asifiwe. Tunajua Naaman ambaye alikuwa mgonjwa akaambiwa enda uoge mara 7. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa mtumishi wa Bwana na akapona. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anatumikia Bwana. Bwana asifiwe. Tunajua alikuwa Hezekia ambaye aliambia Mungu alikuwa ameambiwa atakufa. Na wakati ambapo aliambiwa atakufa, akaangalia ukuta na akaomba. Mungu akamwongezea miaka 15, isn't it? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha wakati tunamtumikia Bwana, chochote ambacho tutahitaji Bwana atatupea. Bwana asifiwe. Bwana atatupea na Bwana atatusaidia. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunasema there is divine preservation and there is protection from danger. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wamepitia shida, ni watu ambao walikuwa wanafaa kuangamia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuja kwa sababu walikuwa wanamtumikia. Na wewe pia siku ya leo ukimtumikia Bwana na vile ambao umeendelea kumtumikia Bwana, kuna mambo ambayo ilikuwa inafaa ifanyike, lakini Mungu alipoangalia akaona huyu ni jamaa wangu na sijamalizana na kazi yako. Bwana asifiwe. Na ndio pasa uko hai siku ya leo. Bwana asifiwe. Na ndio mapasa familia yako imesimama siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ya kwanza tumeona ni provision, mkate, hiyo katika kitabu cha Exodus, he shall serve you, nanyi nitamtumikia Bwana Mungu wenu naye atakikaribia chakula. Kwa hivyo he will provide for you. Bwana asifiwe. He will protect you just because of serving him. Bwana asifiwe. Mahali ambapo tunasema that is supernatural fruitfulness. Bwana asifiwe. Si kwa sababu ya kitu kingine, sababu umemtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kumtumikia Bwana. The next point is divine preservation. Nayo tutasoma katika kitabu cha Malachi 3 mstari wa 17. Malachi 3. Tumtumikie huyu Bwana, usichoke mpendwa. Malachi 3 chapter number 17 to 18. Inasema, and they shall be mine, says the Lord of hosts, in that day when I make up my jewels, and I will spare them as a man spares his own son that serves him. Bwana asifiwe. That is Malachi 3 chapter number 17. Nitasoma kwa Biblia kwa Kiswahili. Nao watakuwa wangu, Bwana anasema, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo na watakuwa hazina yangu, hasa nami nitawaachilia kama vile mtu amwachilia mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mtu ambaye anamtumikia huwa preserve. Bwana asifiwe. The Lord says here that and they shall be mine, says the Lord of hosts, in that day when I make up my jewels, and I will spare them as a man spares his own son that serves him. Bwana asifiwe. Yule mtoto wako ama yule mwana wako ambao anakusaidia, ambao anakutumikia, Bwana asifiwe, wewe unamserve, wewe unampreserve. Bwana asifiwe. So Mungu hapa tunaona ya kwamba yule wake, yule ambaye ni mwana wake, Bwana asifiwe, na kila mtu anajua mwana wake ambaye anamtumikia. So Mungu anajua, hatuwezi danganya Mungu. Mungu anajua wewe unamtumikia. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulisema kwa hii kingdom it's either you are in or you are out. Bwana asifiwe. Hakuna mguu mmoja iko hii pande na hii mguu nyingine iko hii side nyingine. It's either you are in or out. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema yule ambaye ni wake, Bwana asifiwe, wale ambao ni wake atawapreserve. Bwana asifiwe. Kwa hivyo there is preservation for those that serve God diligently. Bwana asifiwe. There is divine preservation when you serve God. Na tumeona katika hiyo kitabu ya Malachi. Bwana asifiwe. And then we go to point number 1, ilikuwa ni provision. Tukaona he will provide, there is protection, and now there is impartation. Bwana asifiwe. Wakati unaendelea kumtumikia Bwana, wakati unaendelea kukua, kutembea na Bwana, kuna impartation. Bwana asifiwe. Anasema signs and wonders, what the signs and wonders will follow them that Those that serve the Lord. Bwana asifiwe. Kuna ishara na miujiza wakati unaandamana na Bwana. Wewe ni Mungu, yani sisi ni wana wake. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona mpaka saa hii watu wanaendelea kupona. Bwana asifiwe. Unamtumikia Bwana mpaka hiyo impartation inaingia ndani yako. Bwana asifiwe. Watu wanaendelea kufanya zile miujiza Mungu alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu wametembea pamoja naye. Bwana asifiwe. So hakuna kitu unaweza fanya, hauwezi kosa unapokataa kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Impartation haiwezi kuja kwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujamtumikia Bwana. Na wale ambao wanamtumikia Bwana wanakuwa imparted na that spirit. Bwana asifiwe. That's why unaona mtu anakuja hapa anaombea na mchungaji na anapona. Bwana asifiwe. That's why unaona mtu anakuja hapa anaombewa kazi anapata. Bwana asifiwe. Kwa sababu vile mchungaji amefanya kazi ya Mungu, Mungu that spirit imeingia ndani yake. Bwana asifiwe. Hata saa hii watu wanaendelea kupona. Bwana asifiwe. Kanisa zinaendelea na hakuna vile kanisa ilianzishwa, hakuna mtu ameshawahi weza kusimamisha kanisa. Bwana asifiwe. Sababu alisema ataitengeneza kanisa na ataisimamisha. Bwana asifiwe. Ataisimamisha na mpaka wa leo hata wajaribu, kanisa bado inaendelea. Bwana asifiwe. Sababu sio mtu, kuna impartation, kuna kitu iliwekwa ndani yetu ambao tunamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Service attracts anointing. Bwana asifiwe. Service attracts anointing. Bwana asifiwe. When you serve God, you attract anointing. Na hii tutaona katika Psalms 89 hapo 20, tuona wakati Daudi, wakati Mungu alisema, wacha tuende hapo Psalms 89:20. Service attracts anointing. Psalms 89 verse 20. Usichoke kumtumikia Bwana. Usichoke. Biblia inasema, I have found David my servant, with my holy oil have I anointed him. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Bwana asifiwe. Yaani when you serve God, unapomtumikia Bwana, una attract mafuta. Bwana asifiwe. Sababu Mungu anaona vile unafanya. Bwana asifiwe. Na hii mafuta ndio inakuwezesha kusonga mbele. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye utamwagiliwa mafuta ukiwa umekaa tu bure. Bwana asifiwe. Hata ukisoma kwa historia, ni watu ambao walimfanyia Mungu kazi, ama Mungu alikuwa ameona, ama hapo mbeleni Mungu alikuwa ameona nitawekelea huyu, hii nyumba nitaitembelea kwa sababu wamekuwa ni watumishi wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo when you serve God you attract anointing. Bwana asifiwe. Also when you serve God unakuwa delivered. The moment una serve God, serving also acts as a tool of deliverance. Bwana asifiwe. Hivi vile tu unamtumikia Bwana, unakuwa delivered. Bwana asifiwe. Kuna watu walimtumikia Bwana wakakuwa delivered. Bwana asifiwe. Sababu the more unamtumikia Mungu, the more anaendelea kama ni laana za kwenu, kama ni mambo za kwenu zinaendelea kukuachilia. Bwana asifiwe. Sababu unaendelea kukaribia nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Na anasema if you draw near to me, I draw near to you. Bwana asifiwe. For the more unaendelea kumtumikia Bwana, the more unamkaribia. Bwana asifiwe. Then the more mambo yako inabadilika na the more uko na deliverance. Bwana asifiwe. Na hii tutaona katika kitabu cha Daniel 3 mstari wa 28. Wakati tutaona Nebukadnezar akitoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Akitolea wale Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel 28. Then Nebuchadnezzar spoke and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and delivered his servants that trusted him. Bwana asifiwe. Biblia inasema his servants that trusted him and have changed the king's word and yielded their bodies that they might not serve nor worship any god except their own God. Bwana asifiwe. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme Na kujitoa miili yao ili wasimtumikie mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Bwana asifiwe. Hawa Biblia inawaita his servants. Bwana asifiwe. They were delivered kutoka kwa ile moto. Bwana asifiwe. Because they served God. Hao watu walikuwa wamemtumikia Bwana na hawakuwa walikuwa wamesimama na Mungu wao ambao wanamjua. Bwana asifiwe. Na the more walikuwa wanamjua, hata wakati wa shida aliweza kuwatoa kwa ile moto. Bwana asifiwe. Kuna mioto utatolewa kwa mioto mingine sababu ya kumserve Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wetu anaweza kuambia our pastor alipitia kwa moto. Bwana asifiwe. Moto mkubwa ambao ungemaliza, lakini sababu Mungu anajua anamtumikia na anampenda, na kuna kanisa, kuna watu ambao amemwekelea. Bwana asifiwe. Ndiposa wazidi kufika mahali anaenda, mahali wanaenda. Bwana asifiwe. Ndiposa mchungaji wetu leo huwa anatoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Kama vile Nebukadneza hapa anatolea au ushuhuda. Bwana asifiwe. Sababu mchungaji hakuwa amemaliza kazi yake. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alikuwa amefanyia Mungu kazi, Mungu anaangalia moyo, anaona huyu mpendwa anataka kunifanyia kazi. Bwana asifiwe. Ndiposa hakuangamiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo serving God itakupreserve, na kuna mambo ambayo utakuwa delivered. Bwana asifiwe. Utakuwa delivered kwa mambo ambayo ilikuwa imeletwa ikumalize, mambo ambayo ilikuwa imekuleta maisha yako iharibike, lakini juu unamtumikia Mungu anasimama na wewe na unakuwa hautaharibiwa. Bwana asifiwe. Also it brings healing. Bwana asifiwe. Serving God brings healing. Serving God also, unapata mtu ambaye anamtumikia Mungu kuna uponaji, kuna uponyaji ndani yake. Bwana asifiwe. There is healing. People kwa Biblia utaona watu ambao walipona, watu ambao walikuwa wagonjwa wakapona. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu, walikuwa wanamserve Mungu. Akina wale wasichana wa Mother na Mother in Mary, wa sweet Mother in Mary. Bwana asifiwe. Ndugu yako alipata kufufuka. Bwana asifiwe. Walikuwa wanajua Yesu akikuja, although kuna mahali ilifika wakakuwa wanatashwishi. Bwana asifiwe. Lakini vile alikuwa amemtumikia Bwana akawareward. Bwana asifiwe. So it is good to serve God. It is also good to serve God wholeheartedly. Bwana asifiwe. Bila kuyumbayumba, bila kutikisa. Bwana asifiwe. Tusikubali kukufa moyo. Shetani anataka tukufe moyo tuone kama hakuna, there are no rewards. Bwana asifiwe. Lakini unafaa ujue mpaka hapo umefika, labda ungekuwa umeisha kitambo sana. Bwana asifiwe. Lakini juu ya kumserve huyu Mungu, that's why you are alive today. Bwana asifiwe. Labda hata tumetembea na magari, unapatanga mahali unapitanga gari imeanguka. Bwana asifiwe. Unapatanga wewe kitu mtu aliibiwa na ulipitia hapo, wewe kitu yako haijaguzwa. Bwana asifiwe. Maybe ni kwa sababu ya vile umemtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Maybe ni kwa sababu vile umemwaminia huyu Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kama vile ndugu yetu alitufundisha juzi, hiyo doubt, mimi naona kama maisha yangu yaiendelee hata nikienda kanisa. Bwana asifiwe. Hata nikimtumikia huyu Mungu, sababu wewe unafanya ni kama unafanya deal na Mungu. Bwana asifiwe. Nitakufanyia hivi na wewe utanifanyia hivi. Bwana asifiwe. That is our greatest problem. Na ile ya kwamba hatujui kama Mungu ni tuko kwa shule klasi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hatujui kama ni mashida ambayo ni mambo ambayo ni dhambi zetu zimefanya tupitie hii ukali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo let us serve God. Na kumtumikia Bwana si kusema tu wewe ni chairman, kufanya vile inastahili na kutii sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Unatii sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Na tuangalie katika kitabu cha Job 36 verse 11, ni andiko ambalo kila mtu anajua. Job 36 verse 11. Tumtii huyu Mungu. Hiyo ni verse ambalo huwa tunasoma sana na tunalipenda sana tukisomewa. Bwana asifiwe. Inasema hivi, if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. Bwana asifiwe. Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimtumikia huyu Mungu kuna ile maisha ambayo tumeahidiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu umemtumikia Mungu. Lakini hapo chini 12, Hapo 12 inasema, "But if they obey not, they shall perish by the sword and they shall die without knowledge." Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna onyo, usipomtumikia, Bwana asifiwe, na usipotii utakufa. Biblia inasema, lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa. Bwana asifiwe. Unakufa tu hivyo. Bwana asifiwe. Sababu wewe haujui kumtumikia Bwana na sana sana hautii. Bwana asifiwe. Kila mtu anataka, we want the rewards, we want our days to be in prosperity and in pleasure. Bwana asifiwe. But hatutaki kuobey because hatutaki kuobey. Bwana asifiwe. Many people tunatakanga rewards, hata hii Kenya tuko hivyo, tunatakanga rewards but hatutaki kutii sheria. Bwana asifiwe. So tutii sheria na tumserve Mungu, sababu ukikumbuka wakati Musa alikuwa anaenda kutoa watoto wa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao, kuna mahali Mungu anasema, "Achilia watoto wangu waende wakanitumikie." Bwana asifiwe. Unaona, waende wakanitumikie. Alafu hapo anaweka kitu kingine, na usipofanya hivyo nitaua wale firstborns. Bwana asifiwe. Si unaona Mungu anajua, wachilia watu wangu waende wanitumikie, na usipofanya hivyo ma firstborn wote watakufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuserve Mungu si kitu ya kawaida tu. Bwana asifiwe. Ni kumserve with diligent, Bwana asifiwe, na moyo wote wetu, Bwana asifiwe, na kuinua jina lake. Bwana asifiwe. Sababu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye anatusimamisha. Hapa nimesimama si kwa uwezo wangu, Bwana asifiwe. Kuna watu ambao tulizaliwa nao hawako, Bwana asifiwe. Labda tu ni mimi tu kushikilia kukuja hapa na kumwomba Mungu, labda tu ni mimi kuinua jina lake tu, Bwana asifiwe. Mungu akasema wewe hautaangamia. Bwana asifiwe. Siku ati ni mimi husema sikukula vizuri ati kansa haitakushika juu unakula zile, unajua kuna chakula watu wanasema ndoma nini. Mimi nimeona wazee ushago wamekufa na wanakulanga hizo vitu. Bwana asifiwe. Ni neema tu ya Bwana. Mimi sisemi ukule kila kitu, hapana, lakini ni neema tu ya Bwana. Labda tu ni kitu tu ulifanya kitu tu kidogo, Bwana asifiwe. Labda tu ni mahali tu harambee tu kidogo tu labda hata ni mchungaji tu alikuwa anahubiri tu kwa gari, ukasema tu wacha nishikilie hii kazi. Bwana asifiwe. That's why uko pahali pale siku ya leo. Bwana asifiwe. Tushikilie hii kazi ya Mungu. Bwana asifiwe, bila kuyumbayumba, bila kuogopa, bila kusingizia. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine tunangojeanga ule wakati mzuri. Bwana asifiwe. Mimi nitaanza kwenda kesha ile wakati mimi tu nikioa na nipate tu mtu wa kunifulia nguo na nipate tu mimi kesha saa hii. Mimi nitaenda kesha, huyu mtoto tu akifikisha miezi 5 nitakuwa naenda kesha. Bwana asifiwe. Anza saa hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anza saa hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwingine anasema mimi unaona tu nikipata kazi mzuri nitaanza kutoa. Bwana asifiwe. Anza saa hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu don't wait for the right moment. Anza saa hii. Bwana asifiwe. Sababu shetani atatumia hiyo nafasi wewe unangojea ukose kutumika saa hii, anatumia hiyo ndio uendelee tu ni kama tu unawekelea hiyo tunasemanga procrastination. Unaendelea tu kusema sasa unaona next, tuko na mazoea ya kusema next year. Sasa hii mwaka kuna watu tulikuwa 2024 wanasema next year. Mimi next year nitamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Anza saa hii. Bwana asifiwe. The right time is now. Bwana asifiwe. It is the right time is now to serve God. Bwana asifiwe. Kama unataka kuanza maombi, anza saa hii. Bwana asifiwe. Kama ni mkesha, ni saa hii. Bwana asifiwe. Tuache kusema kugojea ule wakati mwafaka. Hakuna wakati mwafaka, wakati ni sasa hivi. Bwana asifiwe. Let us serve God with all our heart, with all our might and body and soul. Kulingana na Mark 12:30, Mark 12:30 ile inatuambia love the Lord with all your heart. Bwana asifiwe. Yaani inatuambia tumpende Mungu na moyo wote wetu, moyo wangu wote. Lakini utapata sisi hata kama tunampenda bado tuko na kasehemu. Bwana asifiwe. Na hapo kasehemu kamebaki, ndio Mungu anataka sasa tujazilie. Bwana asifiwe. Najua tunapenda Mungu, lakini wacha tumpende na roho yetu yote. Bwana asifiwe.
Nimeongea kuhusu divine preservation, healing and health. Nilikuwa nimeongea kuhusu healing and health, kuna watu wanapona. And ukiangalia mtu kama Musa, Biblia inatuambia alikufa mtu mwenye macho yake, alikuwa na miaka 120, but macho yake ilikuwa inaona vizuri, alikuwa na nguvu because he was a servant of God. Bwana asifiwe. Mungu hata kuachilia ukimtumikia. Imagine Mungu mtu ako na 120 years, na tutasoma katika Deuteronomy 34 hapo 5. Acha tuone. Utaona when you serve God, hata ana maisha yako, afya yako anaichunga. Bwana asifiwe. Deuteronomy 34 hapo chapter number 5. Biblia inasema, so Moses the servant of the Lord. Bwana asifiwe. Inanakiri kwamba yeye alikuwa mtumishi wa Bwana. Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu. Hapo chapter number, is it 8? Let me see. Chapter 38, 20 38. Hiyo tu Deuteronomy 38 5. Not 38. Kidogo tu. 37 4. Chapter number 30, eh? Haina 34 5. 34 ni kama nakiri vibaya. 34 7 inasema, and Moses was 120 years old when he died. His eye was not dim, nor his natural force abated. Bwana asifiwe. Biblia ya Kiswahili inasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Bwana asifiwe. Because he was a servant of God. Bwana asifiwe. Ukimtumikia Mungu anashughulikia afya yako. Bwana asifiwe. Huyu ni mzee. Sijui kama umeona siku hizi wale mafundi wa simu. Hao wazee wako na miaka 60 hapo, lakini lazima wavae kitu wao wanavaa hivi. Wanafanyanga hivi. Musa alikuwa na miaka 120 na Biblia imenakiri ya kwamba macho yake ilikuwa inaona tu vizuri na afya yake, nguvu za mwili wake hazikupunguka. Bwana asifiwe. Jameni, tumtumikieni huyu Mungu, tumtumikie huyu Mungu, anashughulikia afya zetu na si kumtumikia tu just for the sake. Bwana asifiwe. Umtumikie kwa nguvu zako na yeye in return. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapomtumikia Mungu inamaanisha umeingia kwa mshahara wake. Bwana asifiwe. Umeingia kwa nini yake, umewekwa kwa ile nini ya salary yake umeingia. Bwana asifiwe. Unaanza kupokea wages. Bwana asifiwe. Biblia inasema the wages of sin is death. Kama kuna wages za sin, Bwana asifiwe, I'm very sure kuna wages za zile mambo mazuri tunatenda. Bwana asifiwe. Kama iko wages za kufanya dhambi, basi naamini kuna wages za wale ambao wanamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the Lord God will provide, will protect, will impart and also will open doors for you. Bwana asifiwe. Mungu unapomtumikia atakufungulia milango ya ajabu. Bwana asifiwe. Our mom Mrs. Onesmus huwa anatuambia yale mambo ameona wakati amemtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Amekaa na watu wakubwa. Bwana asifiwe, sababu ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nawe ukimtumikia Mungu kwa moyo wako wote, you rub shoulders with people wenye haungekaa nao. Bwana asifiwe. Huwa anaambia chairman, wakati tumeitwa huko tunakaa na wachungaji, bishop au mapastors, naambianga chairman, ukiona tumekaa na hao, Bwana asifiwe, ukiona tumekaa na hao, hata kwa president ni rahisi sana. Bwana asifiwe, kwa sababu hawa ndio wanakuwa wagumu kwa kufikia. Bwana asifiwe. Lakini vile umeona tumekaa kwa meza, tuko na bishop, tuko na wachungaji, tunauliza, unaletewa sausage, unaletewa mayai. Bwana asifiwe. Inamaanisha hii kingdom nyingine ni rahisi sana. Bwana asifiwe, kwa sababu ile kitu imekuleta kwa hii meza ni sababu unamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Ile side nyingine itakuwa rahisi sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna you rub shoulders with great people just because of serving God. Open doors, milango ambayo ungeweza kuyafikia utaifikia. Bwana asifiwe. Service, tukasema service attracts anointing, there is rewards. Bwana asifiwe. Kuna healing, impartation, protect. Hizi vitu zote ziko mradi tu umtumikie Mungu. Bwana asifiwe.
Lakini pia kuna vitu zingine ambao huwa zinafanya tunakufa moyo. Bwana asifiwe. Na Biblia katika kitabu cha Wagalatia kinatuambia, let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap. Bwana asifiwe. Usichoke, usiseme sita, ni kama hawaoni. Mchungaji anaweza kosa kuona. Bwana asifiwe, lakini Mungu anaona. Bwana asifiwe. Kuna kakelele kadogo nini, kuna watu hata watakangi kuambiwa hii kitu hujafanya vizuri. Bwana asifiwe. Hii maua hujaweka vizuri, hawatakangi kuambiwa. Kuna wale group ya ni kupigiwa makofi, ni kupigiwa makofi. Hapana. Saa zingine tuko training. Mimi husema nikiwa hapa niko training. Bwana asifiwe. Niko training sababu ya kesho. Nikiambiwa hujafanya hivi, nafaa ni note. Sijafanya hivyo, so that next time nifanye aje? Lakini nikichoka juu nimeambiwa hii kazi itafanyika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo let us not grow weary. Bwana asifiwe. Usikufe moyo hata kama utasikia stories zinakaaje. Angalia mbele, angalia mbele. Bwana asifiwe. Sababu ukikufa moyo hii kazi haitafanyika. Bwana asifiwe. Na hakuna reward huwa inapewa yule mtu alianzisha. Reward inapewa yule alimalizia. Bwana asifiwe. Tunasemanga the presents are always given to those that finished the race, not the starters. Bwana asifiwe. Ukipiga marathon hivi, upige marathon, wewe utoke tu squad ya mwisho, wewe hautahesabiwa kwa wale wamehesabiwa. Bwana asifiwe. Yule mtu alikuwa namba 4 ndio atakuwa namba 3. Wewe ambaye umechoka ukiwa namba 4 utakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tumalizie. Bwana asifiwe. Lazima umalizie, usikufe moyo. Hakuna kitu ishaipewa status, inapeangwa wale wamemalizia. Bwana asifiwe. Huwezi sema mimi wewe uliokoka miaka 17, mwaka wa 18 ukaanguka. Ni wenye walimalizia wokovu. Bwana asifiwe. Wenye walijinyima raha. Bwana asifiwe. So let us not get weary. Bwana asifiwe. Let's serve the Lord our God with all our heart, with all our heart. Determined to live for God and serve God with your life when you have both time and strength. Bwana asifiwe. Mtumikie Mungu wakati uko na masaa na wakati uko na nguvu. Bwana asifiwe. Kuna siku utatamani usikie crusade, mahali uende kwa hiyo crusade, lakini hauna nguvu. Bwana asifiwe. Lakini wakati uko na nguvu, wakati uko na masaa, mtumikie Bwana. Bwana asifiwe. Mhubiri akasema all is vanity. Bwana asifiwe. Saa zingine unakanga, nilikuwa na picha juzi, unaona first president wa hii nchi, second, third, lakini ukiangalia unaona waliondoka wote. Bwana asifiwe. Hawako, waliondoka. Unaangalia unashindwa, kwani hii dunia ni kitu gani? Na unakumbuka wakati ambao tulikuja hapa bure na tutarudi bure. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu nafaa kujua. Tulikuja hapa bure na tutarudi. Kama tutatamani magorofa, tutatamani mambo kubwa, tutatamani kutembea nchi, lakini cha msingi ni kwamba huko juu imani yako, ile maisha ambayo tumeahidiwa huko mbinguni, Bwana, the eternal life peke yake ndio tunafaa kufikiria. Bwana asifiwe. Sababu hii dunia tunapita. Mwimbaji mmoja akasema milima ndio itafanya nini? Itabaki tu milima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumtumikie Bwana. We are created to worship. Bwana asifiwe. Hatukukuja hii dunia tulipe bills, tukule, alafu tulale, tuamke, tuje. Ni vizuri kufanya hizo vitu zote, lakini cha muhimu ni kujua ulikuja kwa hii dunia umwabudu Mungu. Na ndiposa huwa naambia Mungu, kwa mimi, kupitia mimi, glorify yourself. Bwana asifiwe. Mtu anaangalia maisha yako anatamani kuokoka. Bwana asifiwe. Mungu anakuangalia anatamani huyo Mungu ambaye unaongea kuhusu, ningetaka kujuana na huyo Mungu. Bwana asifiwe. Ningetaka kumtumikia huyo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vile amekufanyia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati uko na nguvu, wakati uko na nguvu na masaa, mtumikie Bwana. Bwana asifiwe. Seeking and serving God are gainful adventures. Bwana asifiwe. It is not in vain serving God. Bwana asifiwe. It is, Biblia inasema seeking and serving God are a gainful adventure. Utapata. Bwana asifiwe. Hautaenda hasara. Hautaenda hasara. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Luke 22:35 kuna mahali Yesu aliuliza, aliwaambia acha tusome. Sijawaambia, sikuambia mbebe mapochi, sikuambia mbebe nini, lakini mmekosa. Hamkukuwa hata na viatu. Akamwambia hapana.
Kwa hivyo wakati unamtumikia Mungu hautakosa. Let's go to Luke 22:35. Inasema, and he said unto them, when I sent you without purse and scrip and shoes, did you lack anything? And they said nothing. Kwa Kiswahili nitasoma. Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Bwana asifiwe. Kumaanisha hautapungukiwa. Bwana asifiwe. Ukimfanyia Mungu hii kazi hautapungukiwa. Bwana asifiwe. Daudi anasema sijaona mtoto wa mtumishi akiomba mkate, Bwana asifiwe, barabarani. Bwana asifiwe. Ni kitu iko. Bwana asifiwe. Labda uko ni kupitishwa, labda mimi husema saa zingine unajua mimi saa zingine unaambia Mungu nipatie discernment. Ndio Mungu nijue nikukosea, unanifundisha. Bwana asifiwe. Lakini hakuna vile Mungu utamuomba umuombe alafu akuachilie. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Hiyo wekanga kwa roho yako. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watumishi wake wanaulizwa, mimi niliwaagiza msibebe hii na msibebe hii. Kuna na viatu. Bwana asifiwe. Mlikosa chochote? Wanamwambia hakuna kitu tulifanya nini? Hakuna kitu tulikosa. Hata wewe hautakosa. Bwana asifiwe. Hata kama safari itakuwa ngumu namna gani. Bwana asifiwe. Huwa naambia, tunaongea sana na Charles, tunaambia hapa mchungaji, wachungaji mnaweza kuwa hapa kukose tu mtu. Labda washirika wasimame na nyinyi vile inafaa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ako na uwezo hapo nje. Kwa ile kazi umefanya hapa. Hapo nje atu a direct tu mtu kutoka huko nje. Because most of the time utapata uko hapa kama mchungaji, lakini wale watu wako nje ndio wanakubariki zaidi. Bwana asifiwe. Kushinda wale washirika wako hapo. Bwana asifiwe. Lakini ni ile kazi unafanya hapa ndio Mungu anakulipa huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si lazima malipo ikuwe hapa. Malipo, Mungu anaweza sababisha itoke kwingine, sababu mradi tu wewe umefanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hatuwezi condition Mungu, nitafanya hivi na utanibariki hivi. Unapata umefanya hapa, umeenda kazini, dini umeingiana. Bwana asifiwe. Unapata Mungu anakuambia ni ile kazi unanifanyia. Bwana asifiwe. Hapa kunaweza kosa mtu tu akwambie nitakupea mchungaji, shika hiki kiatu, mchungaji nitakulipia rent. Bwana asifiwe. Anaweza kosekana hapa. Bwana asifiwe. Lakini unaweza fanya tu kazi, unaweza hubiri tu mahali, mtu tu usikie amekupigia simu akwambie ulikuwa umekuja kwetu, ulikuwa umealikwa na ndugu yako, ukaongea kuhusu safari fulani, ukaongea kuhusu mtu fulani, na hiyo kitu ni mimi ulikuwa unaongelelea. Bwana asifiwe. Na mimi nimejaribu kulala, ninasukumwa tu, tumia mchungaji kitu, Bwana asifiwe, ama fanyia mchungaji hivi. Bwana asifiwe. Nimesikia watu wengi wakisema hivi. Saa zingine unaweza kosa kubarikiwa na wanao, lakini Mungu anakubariki, anatumia nguvu zake. Bwana asifiwe. So he will provide for you, he will protect you. Bwana asifiwe. Let's serve God with all our heart. Bwana asifiwe. Tusikufe moyo jamii. Tusikufe moyo with our strength, with our time. Bwana asifiwe. Na let us not wait for the right time. Hiyo kugojea ile wakati mzuri nikipata pesa, ni hiyo kidogo uko na hiyo 100, hiyo 10. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasemanga mimi nikipata saa hii milioni 1 mimi naweza nunulia hiyo kanisa hiyo kiwanja. Bwana asifiwe. Ni hiyo 1,000 unapatanga, anza tu nayo. Bwana asifiwe. Anza tu nayo. The more unaweka, Mungu anaona yenyewe nikakupea hiyo milioni 1 sasa naona unaweza nunua. Bwana asifiwe. Sababu hii kazi si yetu, ni yake. Bwana asifiwe. Hii kazi si yetu, ni yake. Bwana asifiwe. Mradi sisi tuko pamoja, anatuangalia, naona sisi kama Throne of Grace Canaan Chapel tuko kimoja na hatuna unafiki. Bwana asifiwe. Na tunamtumikia vilivyo. Tukasema there is deliverance kwa wale ambao wanakuja. There is deliverance and liberty when you serve. Bwana asifiwe. There is deliverance and liberty when you serve God. When you become a servant, you will be delivered. Bwana asifiwe. When you become a servant, unapomtumikia Mungu, chochote utapitia, Mungu atahakikisha amekung'oa kwa hicho unafanya, sababu hataki uangamie, sababu unamfanyia kazi. Bwana asifiwe. Tumtumikieni Bwana, tumtumikie Mungu, maisha yetu itabadilika, njia zetu zitanyooka. Na ya mwisho tutaona katika 1 Corinthians 15 chapter number 58. Corinthians 15 chapter number 58. 1 Corinthians 15 58, the last verse for Corinthians 15. Inasema, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord." Bwana asifiwe. Si bure. Bwana asifiwe. Wacha niwasomee kwa Biblia ya Kiswahili. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike. Bwana asifiwe. Mkazidi sana kutenda kazi za Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana asifiwe. Sio bure. Bwana asifiwe. Wakati unajinyima usingizi unakuja hapa, sio bure. Bwana asifiwe. Sio bure. Ni vile sisi kama wanadamu nataka ukuje hapa na kesho hii kitu tulikuwa unataka ikuwe imetimia. Tunatakana haraka haraka. Bwana asifiwe. Cha msingi Biblia imetuambia sio bure. Be steadfast and unmovable. Usitikisike. Bwana asifiwe. Usitisiki hata kama hiyo kunyeshewa umenyeshewa. Kuna mwimbaji mmoja huwa ananifurahisha sana, anasemanga ile machozi umelia hapa itakuwa inapimwa na lita. Bwana asifiwe. Mwimbaji wa Kikuyu anasema ile mwendo umeenda, zile kilometers umeenda kwa sababu ya neno ya Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafanya kwa kampuni moja, tulikuwa tunalipwa in kilometers. Vile umetembea unalipwa. Bwana asifiwe. Unaenda kurudi, kama ni Kisumu umeenda Kisumu kutoka Nairobi ni 350, kurudi ni 350, hiyo ni 700. Bwana asifiwe. Kama unalipwa na shilingi 5 unalipwa. Bwana asifiwe. So na sisi machozi yenye umelilia hapa itapimwa na lita. Bwana asifiwe. Unapewa yako. Bwana asifiwe. Ile jasho umetoa ukifanyia Mungu kazi, it is not in vain. Bwana asifiwe. Ile mwendo umeenda, wale watu umesaidia, kuna malipo. Bwana asifiwe. Kuna malipo hata kwa uzeeni. Usichoke, umesema hata uzeeni wako kuna baraka zitakuja. Bwana asifiwe. Umtumikie Bwana saa hii ukiwa mdogo na hata kwa wazee. Eli tulifundishwa na ndugu yetu wakati alikuwa anatufundisha kuhusu Daudi ati Eli kwa uzee wake alipatikana kanisani. Bwana asifiwe. They were advanced in years but they were still serving God. Bwana asifiwe. Na miracle haikukosa kukuja juani wazee. Hapana. Kwa hivyo serve Mungu hata kwa uzee wako. Bwana asifiwe. Baraka bado zitakuja. Bwana asifiwe. Baraka hazikosi kukuja juu ya uzee. Bwana asifiwe. Kama unaweza mserve ukiwa mzee, kumaanisha hata miracles zinaweza kuja ukiwa mzee. Bwana asifiwe. Yes, tumtumikie Mungu hata kwa uzee wetu. Usiseme sasa unajua kuna watu, unajua sasa sisi ndio tulikuwa tunarukaruka, tulikuwa tunaenda kanisani, sasa ndio. Hapana, hata uzeeni. Bwana asifiwe. Unahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe. So tusikufe moyo na tusichoke, tufanye hii kazi ya Mungu, tuserve Mungu, tusaidie maskini. Bwana asifiwe. Kuna watu wazuri hapa kanisani, lakini jirani yake kamba tu hivi kuanika nguo, wanajua mtu utapata kamba yake haigusi. Uko kanisani leo, lakini kamba yako juu unajulikana wewe ni makasi. Wanajuanga wewe uongeangi mbili, ni kutoka tu na makasi hivi. Bwana asifiwe. Hapana, wacha hata huko nje uoneshane wewe ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumtumikie Mungu kwa upendo, na sisi ni ambassadors wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni ambassadors. So kile kitu unafanya unaoneshana ule uungu uko ndani yako. Bwana asifiwe. So sio lazima tuhubiri hapa nje. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuhubiri, lakini we mwenyewe kazini kwako wacha wajue huyu ndugu yetu ameokoka. Bwana asifiwe. Ukipea mtu kadi hivi kama ni ile ya harambee, anakuchangia juu, anasema enyewe unatuombeshanga hapa kabla tuanzishe kazi, wewe unatuombesha hapa kanisani, wanajua umeokoka. Bwana asifiwe. Lakini ukiwapea kadi wanasema huyu anakula zote, huyu kwani anakuanga ameokoka. Bwana asifiwe. Yaani kuwa mtu ambaye umekaa kama mtu ameokoka. Bwana asifiwe.
Ukiambiwa nani ako hapa atatuombesha, unakuwa mtu wa kwanza kuinua mkono. Bwana asifiwe. Si ati unaulizwa mara tatu unakaa tu na wewe unajiita umeokoka. Bwana asifiwe. Kuna kuanga na hiyo shida, sijui kwa nini. Unaenda mahali na mtu mmoja, hata kama ni kwa groups, mama moja, mzee mmoja atuombeshe. Na wewe unajua umeokoka. Badala uko mstari wa kwanza, wewe kwanza unakaa sijui uoga inatoka wapi. Na hapo ndo unafaa kuambia wapendwa, hiyo kabla hata uombeshe unahakikisha umewapea neno moja. Bwana asifiwe. Unawaambia Mungu, neno la Mungu linasema chochote ambacho tutafunga hapa tumekufunga hata mbinguni. Bwana asifiwe. Na unaombesha. Bwana asifiwe. Tukue na ujasiri. Bwana asifiwe. Tukue na ujasiri. Na ni kitu inaendaga tu kikuja. Una practice, unawaambia uombeshe leo, unakubali, kesho hivyo hivyo. Siku ya tatu hata unawaambia sasa every morning ni mimi nitakuwa naombesha hapa. Bwana asifiwe. Unapata mumeanzisha hata lunch hour. Bwana asifiwe. Lakini tusikuwe watu baridi. Bwana asifiwe. Tusikuwe waokovu baridi. Unajua tukikuwa waokovu baridi tutakuwa hatuna impact yoyote kwa society, kwa wokovu. Na kama vile Biblia inasema ile mti ambayo haizai matunda haina ni nyingine, ni kufanya nini? Ni kukatwa tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikuwe kama huo mtu hauzai matunda, uko tu hapa hauzai matunda, ni kama tu tumekaa tu. Kuna watu wanakujanga kanisa sababu ndio kitu ikimfanyikia apate watu wa kumsaidia. Bwana asifiwe. Haifai kuwa hivyo. Tuko hapa tu serve Mungu, tuko hapa tu ule ufalme wa Mungu tuendeleze kama tulivyoagizwa. Bwana asifiwe. Lakini sio any other business. Bwana asifiwe. Any other business haiko hapa. Mlengo wetu ni tuendeleze ufalme wa Mungu kama vile awali inasema, throne inasema the year of government take over. Bwana asifiwe. Taking over. Bwana asifiwe. So hatuko hapa kwa a church, kanisa sio kikundi ya kusaidiana. Bwana asifiwe. Hapana, lengo letu ni kuchukua, kuangamiza falme za giza, kutoa watu ambao wamefungwa. Bwana asifiwe. Chairman huwa ananiambia alikuwa mtu wa kukunywa kitambo. Bwana asifiwe. Na ni ukweli, tukikutana na watu ambao wanamjua wanamuulizanga, "Hey, ni wewe?" Ananiambia, si wewe, nakwambia sikuwa mzuri. Bwana asifiwe. Sababu alifanya nini? Alifunguliwa, alibadilishwa. Kwa hivyo hii ni mahali pa kutransform. Bwana asifiwe. Na tutatransform kwa sababu we are transformed. Bwana asifiwe. Sisi tumekuwa transformed, lazima tu transform. Bwana asifiwe. So hii ni area mzuri ya kutransform watu, kumtumikia Mungu na kusimama na Mungu na kulitukuza jina la Mungu. Bwana asifiwe. Hatuna biashara nyingine mahali hapo. Bwana asifiwe. May you receive your rewards. Bwana asifiwe. As you serve God, it is not in vain. Bwana asifiwe. Sio bure. Bwana asifiwe. Tuendelee kumtumikia, tusikufe moyo, tusichoke, sababu Mungu yu hai. Bwana asifiwe. Na akona macho anaona. Bwana asifiwe. Anaona tunamtumikia. Bwana asifiwe. Simameni tuombe tunapomalizia. Bwana, ni asante kwa asubuhi njema, kwa neno lako. Asante kwa ujumbe ambao umenipea. Nashukuru jina lako. Wacha likakuwe ni neno la kutusaidia, kutuinua. Mungu, tunaomba utusaidie, tusikufe moyo, tuendelee kutumikia, tupe nguvu, tupe uweza, tupe mali ya kutumikia Jehova, tusikufe moyo katika jina la Yesu. Unajua umetuahidia mambo makubwa, umetuwekea mambo ambayo itatuwezesha kusonga mbele kama kanisa. Tunakataa roho ya kukufa moyo, tunakataa roho ya uvivu ambayo shetani huletea washirika wako, tunaikataa katika jina la Yesu. Tupe nguvu ya kuomba, tupe nguvu ya kusoma neno lako, ndio pasa tuendelee kukujua zaidi, ndiposa tuendelee kufanya kazi yako katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote tupe umoja na utupe upendo katika jina la Yesu. Tunasema ni asante juu unatujali na unatupenda, na ni asante kwa siku ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufungua macho zetu, endelea kufungua roho zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
God bless you, our chairman. Indeed, umetupeleka vizuri.